Kwa hiyo nikizungumza juu ya ufalme ninaongelea vitu vya namna hiyo. Sasa anaposema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekuja. Bwana asifiwe. Ni Mungu kutawala. Tangu mwanzo Mungu alikusudia yeye akae mbinguni kama mfalme mkuu, wanadamu wakae duniani kama wafalme. Bwana asifiwe. Mtikise mwenzako mwambie wewe ni mfalme. Namsikia mwingine anasema he, one, yani mimi. Maana anajiona tangu utotoni umeishatukanwa vya kutosha. Aliyeanza kukulani ni mama yako tu mwenyewe. Kione hiki kijinga hakina akili. Nyinyi ndio wasukuma mikokoteni tu. Sasa umekuwa nani atakutia moyo kama mama yako mwenyewe tu alikushughulikia? Wengi ndio mazingira waliokulia. Lakini Mungu akaona hapana. Pamoja na kwamba mwanadamu Adam ndio alikuwa mfalme wa kwanza hapa duniani na Eva wake wakalikoroga. Si mnajua walichokifanya? Wakang'ata walichokatazwa kung'ata. Basi wakajikuta hawana nguo, wanajificha eti kwenye vichaka. Mungu akasema uko wapi? Ina maana Mungu alikuwa anacheki vichaka? Hakuna. Mungu alikuwa anasema mbona ile nafasi niliyokupa mwanadamu hauko tena pale? Yale mavazi ya thamani, ule utukufu uliokuwa umekwenda wapi? Ndilo swali analiuliza mpaka leo. Lakini akasema basi haina shida. Ina maana shetani akachukua ufalme, ndiye akawa anatawala hii dunia, kwa sababu mwanadamu hakuitii sauti ya Mungu.